Niliwaambia awali kwamba mimi nipo tayari kufa. Kwa hiyo kama nipo tayari kufa, basi sitasita kuwaletea mambo yote, anasa, laana, maajabu na madudu mazito ambayo pengine watumishi wa Mwenyezi Mungu wanafanya. Naomba mnisamehe Wakristo wote, naomba mnisamehe Waislamu wote, naomba mnisamehe watumishi wote wa Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo naenda kuyafufua, kwa haya ambayo naenda kuyadukua. Mimi siogopi kitu chochote, na ndio maana nimwambia hivi, naomba mnisamehe. Sasa naenda kufungua kwenye chumba chake cha siri. Nadhani tunafahamu kwamba siku 7 sasa zimepita tangu kufariki kwake. Kwa hiyo leo naenda kufufua yote mliokuwa hamyajui. Humu ndani kuna mambo ya ajabu. Naomba nikuibie kidogo uone hata kwa mbali kabla sijafungua. Mimi mlango nafungua, sio kama sifungui. Unaona nini kwenye huu mlango kwa chini? Kwenye huu mlango kwa chini unaona nini? Mtazamaji wangu, kwenye huu mlango kwa chini unaona nini? Kama kuna kitu umekiona, sehemu ya comment hakikisha una comment kitu chako. Samahani, hii nyumba ina mwangwi kidogo, kwa unavyoongea hautasikia vizuri kwa sababu humu ndani watu wamehama. Sasa usiniulize mimi kwa nini wamehama. Unaenda kuona maajabu mazito yaliyopo ndani ya hichi chumba. Wao walijifanya siri, wao walijifanya hawataki kuweka mambo wazi, eti pressure, moyo, sijui nini. Jamani mtazamaji, mtu awe mchawi alafu aishi duniani kufanya nini? Sawa, nikuulize swali, wewe huko kwenu kuna mchawi ambaye anaishi? Kuna mchawi ambaye mpaka leo ni mzima? Mtazamaji wangu, hii ni dunia ambayo pengine watu wengi wanajificha kwenye kivuli cha dini. Mimi funguo ninazo, sio kwa funguo sina, funguo ninazo hizi za hiki chumba na henda kuzifungua. Ni hizi hapa mtazamaji wangu, kama unavyoziona hizi hapa, hizi zipo mbili kabisa. Naenda kufungua muda huu ili uende kutazama madudu ya huyu mtu ambaye alikuwa anajificha kwenye kivuli cha dini. Samahani Wakristo wote, samahani Waislamu wote, samahani wapagani wote. Kama nyinyi wapagani ndio wazuri, kwa sababu mimi ndio muumbuaji. Yaani mimi ndio naumbua, nafukua makaburi, nafukua majeneza ambayo yamezikwa, majeneza fake. Mimi nafukua. Sasa nataka ukaone live mimi na wewe, lakini nikukumbushe, kama haujasubscribe huwezi ukaona. Yaani hii nimekuonyesha tu, hii ambayo kipo chini, ile ambayo unaona kiko chini, nimekuonyesha tu. Kama haujasubscribe hauoni kitu kilichopo ndani. Huo ndio ukweli. Siwezi nikakuficha. Ukiona haujasubscribe kitu ambacho kipo ndani hauwezi ukaona. Kwa hiyo hakikisha unasubscribe ili uone. Yote hii inakusaidia wewe ambaye upo gizani. Kuna mtu sasa safari amerogwa na mama yake, kuna mtu amerogwa na bibi yake, kuna mtu amerogwa na baba yake. Ndio maana upate hata mafanikio. Mimi leo nimeamua kufukua makaburi, nipo tayari kufa. Ndio maana kwenye hichi chumba mimi naingia na hauna kitu chochote kinatokea. Naomba tuingie kwenye hichi chumba nyeti ambacho walikuwa wanafanyia madudu na uchafu hawa watu ambao wanajifanya watumishi wa Allah ama Mwenyezi Mungu. Naomba mnisamehe watu wa dini zote, kwa sababu nadhani mnaenda kuelewa kitu gani ambacho kipo. Samahani, nataka sasa nifungue uone. Samahani kama nimekukwaza. Cha msingi tazama, ila kama hujasubscribe hautaona chochote. Sitaki lawama. Mimi naenda kufungua sasa ili uende kuona kitu gani ambacho kipo. Funguo ninazo hizi hapa. Hizi hapa funguo ninazo hizo hapa. Sasa nataka nifungue, wewe mwenyewe uwe shahidi. Ngoja niwashe taa kwanza. Ehe, yes. Nataka nifungue ili uwe shahidi wa hivi vitu vyote ambavyo vipo, wa haya madudu yote ambayo watu wanayafanya. Mimi binafsi siogopi chochote, siogopi kufa, siogopi kubakwa, siogopi kulawitiwa, siogopi chochote. Nipo nitafanya yoyote haya kwa ajili ya wanadamu na kwa ajili, kwa sababu najua siku yote nitakufa. Umeshanielewa mtazamaji wangu? Umesubscribe? Umesubscribe? Unakuta hujasubscribe afu nataka kuona. Hujasubscribe huwezi kuona. Hichi ni chumba cha siri, chumba nyeti. Nataka nikuoneshe chumba na ni mlango mzima. Nataka nikuoneshe mlango mzima ulivyo. Sikajua huyu naye mbona kama mlango huu ndio mlango mzima. Huu hapa ndio mlango mzima sasa ambao unaenda kufungua. Huu ni mlango wa nje ambao nikuonesha mlango una pembe. Sasa huu ndio mlango mzima. Sasa nataka nikuoneshe Ili uweze kuona kitu gani ambacho kipo. Binadamu wachafu, binadamu wananuka, binadamu wamekuwa na roho mbaya zilizopitiliza, sio sawa na vile tulivyowategemea. Kuna watu unaona ni watu wazuri machoni, kuna watu unaona ni wacha Mungu, lakini ni mashetani yaliyopitiliza. Na ndio maana utakuta mchungaji kabaka, utakuta mchungaji kalawiti, si wachafui, ila nasema kweli. Sasa nataka nifungue ili tuweze kuona. Samahani, humu ndani ni chumba ambacho inabidi tufuate kidogo utaratibu, kwa sababu nadhani unafahamu. Tunafungua ili tuweze kuingia, mtazamaji wangu. Nadhani unaona kitu ambacho kipo. Tuingie taratibu ili mtazamaji tuweze kwenda sawa. Mimi binafsi sitaingia ndani kwa sababu mwenyewe naogopa, kuna muda naogopa. Tufungue taratibu kabisa mtazamaji uweze. Umeona nini mtazamaji? Umeona nini? Umeona nini? Sasa hiyo ni mwanzo. Huu hapa ni mwanzo kama ambavyo unaona. Hii ni inaashiria nini? Sawa, mtazamaji wangu, nataka nikuulize swali. Hii inaashiria nini? Na mtu ameshakufa siku 7 sasa. Hii inaashiria nini? Mtazamaji, naomba unipe jibu. Hii inaashiria nini? Sasa nataka nikuoneshe ndani kwenye chumba chote. Utakutana mafuvu ya watu, utakutana maumbile ya watu, utakutana nyeti za watu zipo ndani ya chumba hichi. Naomba mniwe radhi watu wa dini zote, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimejisacrifice ama nimejitoa kwa ajili ya watazamaji wangu, nimejitoa kwa ajili ya wafuatiliaji wangu. Ila kama haujasubscribe huwezi ukaona haya maajabu. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Hiyo na kuomba kabisa, ili angalau sio kasema mimi muongo. Watu hawajasubscribe wanashindwa kuona, wanaanza kulaumu eti mimi muongo. Kama haujasubscribe huwezi ukaona kitu ambacho mimi nataka nikakuonesha wakati huu hapa ambao mimi naenda kukuonesha. Sasa nataka nikuoneshe, nifungue mlango taratibu ili uweze kuona ni kitu gani ambacho pengine kipo hapo, mtazamaji wangu. Kama ambavyo unaona pale pembe, kwenye ile pembe, na nitakuonesha vyote, na kuonesha kidogo kidogo ili angalau uweze kuona. Kwenye ile pembe kuna kibuyu. Ukiangalia kile kibuyu kidogo unaona kina macho. Kama hujasubscribe huwezi ukaona. Hiyo ndio kweli. Kile kibuyu kina macho, kina mdomo, kina pua. Kama haujasubscribe huwezi ukaona. Huo ndio kweli. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno, ukibonyeza hapo utaona haya maajabu ambayo mimi nakuonesha wakati huu. Ila kama haujasubscribe huwezi kuona, wala usinilaumu eti mimi ni muongo, si ndio bandugu eh? Yes. Sasa nikakuoneshe maajabu. Nikakuoneshe maajabu haya ili uweze kuogopa. Kwanza kabisa kama nilivyowaambia awali, tujifunze kusali masaa 24 kwa sababu dunia ina maajabu yake. Watu wamejificha kwenye vivuli vya dini. Sasa nataka nikakuoneshe maajabu haya ili uweze kutazama. Mimi siogopi kitu chochote. Umeona nini? Umeona kibuyu, umeona nini? Mshumaa wa kwanza, mshumaa wa pili, mshumaa wa tatu. Haya, Yesu alifufuka siku ya ngapi? Mtazamaji, mimi nakuuliza wewe. Sehemu ya comment hapo niambie, Yesu alifufuka siku ya ngapi? Na hii mishumaa ni mingapi? Sasa yeye huyu aliyekufa ambaye nyinyi mnahisi amekufa, amegubikwa. Si ndio mtazamaji? Amegubikwa. Nielewe vizuri, amefunikwa. Amegubikwa kwenye kidude hichi hapa kinachowaka. Mtazamaji, umeona nini? Sehemu ya comment section niambie wewe umeona nini? Sasa huyo ambaye nyinyi mnasema amekufa, na mimi nikamwambia hajafa, amegubikwa au amefungwa kwenye hicho ambacho nakiona wakati huu. Mtazamaji, huyu mtu hajafa. Wewe ukisema amekufa ni wewe, ila mtu huyu hajafa. Kama haujasubscribe huwezi kuona chochote. Sasa nataka kuongea na kibuyu kwa sababu kibuyu kinaongea na kitanijibu tu, na uhakika 100% ni lazima kitanijibu. Nataka niongee na hichi kibuyu, nina uhakika 100% kitanijibu. Haya, mtazamaji, fumba macho tuweze kusali ili angalau uweze kujua hichi kibuyu kinanena nini. Baba, tunaomba mamlaka mapya tena tuweze kutawala ufalme huu wa kishetani. Bila wewe sisi sio chochote. Kwa hakika watu wako wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mpaka muda huu wanashindwa kusubscribe ili wasione kinachoendelea hapa. Na mimi nataka kunena na kibuyu hiki ili watu waweze kuona laana za watu wanazoendekeza huku duniani.
Baba, watu wanakusahau. Baba, watu wanajificha kwenye kivuli chako wakizani huwaoni. Sasa leo wanaenda kuzalilika na wanaenda kumbuka. Sasa nataka nizungumze na kibuyu live bila chenga. Siogopi chochote wala siogopi kufa.
Riba baba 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 sakra batala barza arabadida bararabatitariza pakarabasespasita arabedisati mbadabata arakuzimo barabakandakabakazakarashka sembaresta akaresta aranaisa erechawa drata barabababababa.